Jopo kazi la watu 42 ambalo lilichaguliwa na Rais William Ruto ili kufanya uchunguzi na kuboresha sekta ya elimu hasa mtaala wa CBC sasa limekongamana hapa Chuo Kikuu cha Nairobi ili kuzungumza maswala hayo. Mwenyekiti wa jopo kazi la mtaala wa CBC Profesa Raphael Munavu amewahakikishia Wakenya kuwa maoni yaliyokusanywa kutoka kwa kaunti takriban 37 yatapewa kipaumbele ili kuhakikisha wazazi, wanafunzi na jamii kwa jumla inanufaika na mtaala wa CBC.
We have been compiling these suggestions and these proposals, and we are going to discuss, we are going to consider all of them by early next week so that we can come up with full recommendations at least on the issues that the public has raised.
Munavu aidha amewahimiza wazazi kuwekeza katika elimu, kwani asilimia inayowekezwa na serikali katika sekta hiyo haiwezi kukimu mahitaji ya wanafunzi.
Obviously, the commitment of the government must be prominent. But let me also indicate to you that it's not only the government that should invest in education, it is all of us.
Macharia Mugwe ambaye ni katibu wa chama cha walimu nchini KNUT katika tawi la Nairobi ameiomba serikali kuajiri walimu zaidi ambao wamebobea kwenye mtaala wa CBC kwa manufaa ya wanafunzi.
Another issue which is of very much concern, especially the teachers, on deployment. And we are happy it is one of the area we have to look, deployment of the teachers. One, we need more teachers to be employed. That is a fact.
Ameitaka pia serikali kusitisha ufadhili wa wanafunzi wasomao shule za kibinafsi kwani sekta hizo zinatumiwa kutega uchumi.
As a union, we are saying public money should never be used to finance people in private entities. Those are private entrepreneurship for making profit. It not should be done.
Kulingana na mwanachama wa muungano wa wazazi wenye watoto walemavu David Karani, mtaala wa CBC umetupilia mbali maslahi ya wanafunzi walemavu hasa ambao wanahitaji muda zaidi kufanya mtihani.
We have children with autism, we have children with Down syndrome, and those kind of problems that are not addressed in this whole curriculum.
Daktari Paul Wanjohi ambaye ni mweka hazina wa APBET amepinga haja ya wanafunzi watakaojiunga na sekondari ya chini kusoma shule za bweni kwa madai ya kuwa gharama kwa wazazi.
We are saying no to our small children graduating from grade 6 to grade 7. They should not go to boarding schools. They have actually to be in continuation of the schools that they have been learning.
Kamati ya kutathmini ubora wa CBC inatarajia kuwasilisha ripoti kamili kwa Rais William Ruto baada ya kukamilisha uchaguzi wake. Nikiripotia Dira ya Hope TV, mimi ni Pendo Karima.